Wafanyabiashara hawa wamebainisha changamoto hiyo katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Arusha baada ya kumalizika kwa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa namna ya kuendesha biashara ndani ya EAC na kukabiliana na vikwazo vilivyopo hususan maeneo ya mipakani.
Kitu ambacho kinaonekana kimekidhi viwango Tanzania kinaweza kionekana kwamba hakijakidhi viwango katika nchi nyingine ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo ambapo tunategemea, kwa sababu tumeshagundua kama sisi wajasiriamali wadogo wadogo itafanyiwa kazi, na kuanzia sasa tutaweza kufanya biashara kutoka nchi moja kwenda nyingine kirahisi.
Pata standards za Kenya, standards za Tanzania, Uganda na Burundi haziambatani, so inakuwa ni ungumu wa kufanya biashara sababu kabisa hatuelewi biashara standards zenye zinahitajika. So ombi letu ni kwa wakubwa wa nchi ni aje wanaweza kutusaidia at least we are able to harmonize our standards.
Mafunzo hayo yameratibiwa na Baraza la Biashara la Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Ujerumani GIZ. EABC inasema biashara ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ipo chini kwa kiwango cha asilimia 20 kulinganisha na jumuiya zingine ikiwemo ile Ulaya ambayo kwa sasa ipo kwenye kiwango cha asilimia 70.
Ukiangalia kiwango cha biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kiko chini zaidi, 20%, na ukiangalia kwingine ulimwengu mzima kama Europe wako 70% intratrade ya EAC, ya European Union. Intratrade ya EAC is below 20%. SADC wako almost 40%. Kwa hivyo ni vikwazo gani na ni vitu na zinazofanya si wote kwa pamoja tuone hizi vikwazo vimeondolewa. Na kwa hivyo mi nasema hongera sana kwa partners wetu GIZ Creating Perspective Program, sababu mwenye wakusanya wote ukaleta pamoja wawekezaji wa kinabiashara SMEs.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.